Naam bro, na nimekusikia.
Ndio.
Kwema lakini tupo
Kwema. Hivi ndugu yangu, kuna maswali nataka nikuulize,
sawa, ondoa shaka kaka.
maana kuna mambo mengi sana nimeyasikia. Ili neno la dume jeuri unalitoa wapi ili kila siku?
Bro, yani kiukweli bwana, mimi si wananitunga tu mtaani kwamba mimi dume jeuri, dume jeuri, lakini although kwamba ni halina madhara kwa watu ambao wananiita, it's okay, lakini kila mtu anayeniita kwa uzuri basi nampa hela ili mradi naye
Nisikilize kwanza, mi kuna mengi nimeyasikia, mengi sana nimeyasikia. Wewe unatumia pesa ovyo,
Matumizi haya.
matumizi yako ni mabaya ya hela, na hilo jambo halina faida kwako.
Kweli.
Ukumbuke kuna kesho yako wewe, sawa?
Kesho
We mtu akikwambia neno kidogo, mtu akikwambia hichi kidogo, akikusifia kidogo, unampa pesa. Hivi hizi pesa kama utaziwekeza, unazogawa ovyo hivi, mpaka sasa hivi si una gari yako ndugu yangu?
Gari mimi sitaki bro, kwa sababu gari mimi nilichogundua yani gari mimi kwa sababu sina miguu, safari ya kutoka Mbagala mpaka Zakiemu lazima nitembee. Safari ya kutoka Zakiemu mpaka Tandika lazima nitembee. Sasa ninaponunua gari natakiwa nipunguze mafuta, yani mafuta mwilini, nipunguze ile kitu kinaitwa protein, kuongeza wanga.
Hebu sikiliza kwanza, ukumbuke kuna utoto, kuna ujana, kuna uzee,
Naam. Mzee.
na stage unaofikia wewe sasa hivi unapokwenda ni uzeeni, na uzeeni unatakiwa uanze maandalizi mapema huku chini unapoanzia ujanani.
Mzee.
Sasa usitegemee pesa unaotoa, unaogawa ovyo, unaowapa watu wengine hawana faida yoyote kwako wewe. Ungeitengeneza baadaye kukusaidia. Leo una nguvu, unasimama, unatafuta fedha, lakini utambue kuna miaka itafika, au kuna mwaka utafika, kuna umri utafika, utakaa kitako, utakuwa huwezi kufanya kazi yoyote. Nani atakukuangalia wewe au nani atakusaidia wewe ndugu yangu?
Tajisaidia mimi mwenyewe. Alafu bro, labda nikwambie tu. Mimi hapa, yani hapa mimi sina, mimi na matumizi yangu ya fedha. Kwa matumizi yangu ya fedha hanaga hata shida. Labda shida watu ambao wanaoitumia hiyo hela. Na kwa kuonyesha bro, kwa sababu umenizungumzia kitu ambacho ni kizuri. Hebu weka namba yako ya simu kwenye hiyo dashboard. Weka bro. Weka tin, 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 tin. Nani jina linatokea nani?
Jina langu mimi si unalijua kila siku ya asili.
Yasri Popa. Hapa hapo. Na kutumia 550,000. 550,000. Hii hapo hii. 550,000 nimekutumia bro.
Sasa hii hela ya nini?
Ya kunisema. Nimekutumia hela kwa kunisema tu. Na sijajua, weka namba yako ya simu. Na kwenda namba. Weka hii kwa kuniuliza swali. Weka namba ya simu bro. Weka nikutumie tu hela. Na kutumia shilingi 110,000. 110,000. Nimekutumia bro. Angalia vizuri. Matumizi ya hela, hela zipo kwa ajili ya matumizi. Na kama utakuwa na shida yoyote bro, usisite kuniambia. Lakini kwenye swala la kutumia hela, mbona nimekutumia 650,000 hivi? Ni kwa ajili ya kunisema mimi mdogo wako tu, wala sio kitu kingine.
Sasa nisikilize basi. Kama ukitaka kutoa hela kama hivyo, bora nitafute mimi ndugu yako.
Kwa hiyo niwe nakupa wewe tu au niwe natoa toa kwa watu afu na wewe nikupe? Sasa na
Nisikilize kwanza. Hebu ngoja tulia kwanza. Mimi sipendi wape watu baki. Wewe unavyotaka, ukiwa na hamu tu ya kutoa hela au ukiwa na hamu tu ya kumpa mtu pesa, nitafute mimi.
Pesa. Bro, ushaanza kunogewa na hela sasa kwa sababu ulikuwa unanisema we.
Mimi ndo ndugu yako ambaye wewe hata kama ukipata tatizo, unaumwa, mimi ndo kukusaidia, au unawapa pesa wewe hawana maana.
Bro, punguza uchawa. Punguza uchawa, serious nakwambia, kwa sababu ulipoelekea ulinisema tu kama ndugu na niambia nipunguze matumizi ya fedha. Sasa hivi nimekutumia hiyo 650,000, umegeuza maneno bro. Pesa tamu bwana, sikwambie mtu. Tafuta hela bro. Hamna matembele sio na.
Aise, nitakutafuta tena nikuseme. Hii nzuri.